Shingo ya moyo. Moshenyorenge maga kogya wendani.
One, two. Sound check, one, two. One, two. Sound check, one, two. Tunawakaribisha tena. Jioni njema. Mungu ametujalia tumefika mahala hapa ili ya kwamba tuweze kuendelea kutoka mahali tuliachia siku ya jana. Natumai mahali popote ulipo huu muheri wa afya na Mungu ameendelea kukufadhili na amekuwezesha umefika siku hii ya leo, na jinsi tulivyoahidiana siku ya jana, ingawa tumechelewa kiasi kwa sababu ya usafiri hapa na pale, Mungu ametujalia tumeweza kufika katika viwanja hivi ili ya kwamba tuweze kuangalia maandiko matakatifu na hasa tukijiandaa katika siku hizi za mwisho. Basi nakukaribisha mahali ulipo utege sikio tunapoingia katika maandiko matakatifu, uandamane pamoja nasi ili ya kwamba tuone ni nini Mungu anakusudia tuweze kufanya masaa haya. Tunaomba ili ya kwamba tuweze kuingia katika fundisho letu fupi jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa sababu umetufikisha hapa, na asante kwa sababu umefikisha mwenyeji wa mji huu ili ya kwamba tuweze kusikiliza mausia yako. Tembea nasi, tuongoze jinsi upendavyo, mapenzi yako yatimike kuanzia sasa na hata milele. Hili lilikuwa ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Nashukuru sana kwa sababu tumepata tena wakati huu, na ningependa tuingie katika maandiko ili ya kwamba tujue ni nini Mungu anakusudia tuishi katika wale na ambao tunaishi katika nyakati hizi. Kumbuka siku ya jana tuliweza kuweka tu utangulizi wa nyakati za siku za mwisho, na mwalimu aliweza kutufundisha hapa na pale kuhusu dalili za mwisho wa dunia na yale mambo na ambayo yanaendelea kutukia dunia hii, hakika yanatuonyesha ya kwamba Yesu ako karibu kukuja. Tuliona mambo mengi, na siku ya leo ningependa tuangalie dalili zingine za kuja kwa Yesu mara ya pili. Mwalimu wangu, ningeomba unisomee katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 24 aya yake ni ya kwanza. Kitabu ni cha Mathayo 24 aya yake ni ya kwanza. Tunapoona dalili na ambazo zinatuonyesha hakika mwisho wa dunia unakaribia. Inasemaje?
Kitabu ni Mathayo
Mathayo 24 aya yake ni ya kwanza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akaenda zake.
Yesu ni wakati wa mwisho anapoaga wanafunzi wake anapotoka katika ulimwengu huu.
Akatoka hekaluni.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Wanafunzi wake wakamwendea ili
Wanafunzi wa Yesu wakamwendea ili
kumwonyesha majengo ya hekalu.
Wanafunzi wa Yesu wameenda na Yesu mlimani, wanamuonesha majengo ya hekalu pale Yerusalemu. Teremka.
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu wanafunzi wake wanapokuwa wanamuonyesha majengo ya hekalu,
hamyaoni haya yote?
Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamyaoni haya majengo yote?
Amini nawaambieni,
Amini anawaambia wanafunzi wake,
halitasalia hapa
halitasalia hapa jiwe
jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Yesu anawaambia ya kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na hakika Warumi waliweza kufika pale Yerusalemu na wakaweza kuangamiza mji wa Yerusalemu na majengo ya hekalu yakabomolewa. Hizo ilikuwa tu baadhi ya ishara na ambazo wanafunzi wa Yesu wangeona waone ya kwamba mwisho wa ulimwengu unakaribia. Yesu anaendelea kuwafundisha Ukianzia aya yake ya pili na ya tatu ukiteremka, Yesu anawafundisha hakika dalili nyingi za mwisho wa dunia. Anawaambia kutakuwa na vita, kutakuwa na matetezi ya vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko ya ardhi mahali mahali. Na hakika anawaambia haya yote watakapoyaona ni mwanzo tu wa utungu, lakini ule mwisho bado. Hebu nisomee aya yake ni ya 11. Biblia inasemaje?
24:11 Mathayo.
Inasemaje?
Na manabii wengi wa uongo,
Yesu anawafundisha dalili nyingine ya kuja kwake mara ya pili. Anawaambia
na manabii wengi wa uongo watatokea
na manabii wengi wa uongo watatokea duniani. Hiyo ni siri nyingine na ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Umemaliza aya?
na kudanganya wengi.
Nao wataweza kudanganya wengi. Ni dalili na ambayo Yesu aliweza kuwaelezea wanafunzi wake, akawaambia, angalieni manabii wa uongo watashuka duniani, nao watawadanganya wengi. Tunapoangalia Yesu anapotoka duniani aliacha watu kadha wa kadha katika kanisa lake. Kitabu ni cha Waefeso 4, Waefeso ni 4, aya yake ni ya 11. Yesu aliacha viongozi katika kanisa hili. Kanisa la Mungu linakuwa na viongozi kama hawa. Waefeso 4 aya yake ni ya 11. Inasemaje?
Inasema naye alitoa wengine kuwa mitume,
Inasema Yesu ametoa watu wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii,
na wengine amewaweka kuwa manabii
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine amewaweka kuwa wainjilisti,
wengine kuwa wachungaji na walimu.
wengine amewaweka kuwa wainjilisti na wengine amewaweka kuwa wachungaji na wengine walimu. Lakini katika hili kundi na ambalo Yesu ameacha kanisani, tumeambiwa ya kwamba kuna manabii, na ndio maana Yesu anatutahadharisha katika nyakati hizi za mwisho. Unaposoma kitabu ni cha Petro wa pili 2 aya yake ni ya kwanza. Petro ni wa pili 2 aya yake ni ya kwanza. Katika watu ambao Yesu aliweza kuacha kanisani, kuna kikundi na ambacho kinaitwa manabii, na Yesu akaweza kututahadharisha kupitia mtume wake Petro, akatuandikia mambo haya. Inasemaje?
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Lakini kati ya wale watu Yesu aliweza kuacha kanisani, tunaambiwa ya kwamba kuliondokea manabii wa uongo kati ya wale watu, kama vile
kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo.
kumbe hata kwetu tujitayarishe ya kwamba nyakati hizi za mwisho kutakuwa na waalimu na manabii wa uongo. Ni Petro anatuandikia tu akitufundisha ili ya kwamba tuweze kujitayarisha kulaki ama kuangalia katika nyakati hizi ya kwamba kutatokea walimu na manabii wa uongo katika kanisani. Ni Petro anajaribu tu kutufundisha ili ya kwamba tusiishi duniani kama vipofu. Hapana, tuishi tukijua ya kwamba katika dunia hii kutatokea walimu na manabii wa uongo. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 24 aya yake ni ya 24. Tuangalie pale, kuna kitu na ambacho Yesu anawaambia wanafunzi wake tena.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kumbe Yesu anatuambia hawa manabii na ambao wataingia katika nyakati za mwisho, kazi yao kubwa ni kutoa ishara na maajabu, na hizi maajabu ni za kuwapoteza wanadamu, hata walio wateule, hata wale na ambao wanakiri ya kwamba wako katika njia laini yake Mwenyezi Mungu. Ni ya kwamba tunaambiwa hata yamkini walio wateule wataweza kupotezwa, kwa sababu manabii hawa wa uongo wanapoingia kanisani, wanaposimama katika nyakati za mwisho, kazi yao kubwa Ni kuwadanganya kwa ishara na maajabu, hata wapoteze yamkini hata walio wateule. Hiyo ndio kazi yao kubwa katika nyakati hizi za mwisho. Ndio maana Yesu anajaribu kuelezea wanafunzi wake ili ya kwamba waweze kujitayarisha, na si wanafunzi wake tu, hapana, hata sisi tumeandikiwa hili ya kwamba tuweze kujitayarisha, kujua ya kwamba walimu wa uongo na manabii wa uongo watatokea duniani. Na dunia ya sasa siku hizi kuna manabii wengi tu, kuna manabii wengi wa uongo duniani. Hata wewe ni shahidi, katika televisheni yako unaonaga wanabii wengi, machannel za TV ni mingi ambazo kila mtu anasema yeye ni nabii. Na hawa manabii kama ni tutajuaje huyu ni wa uongo na huyu ni wa ukweli? Kitu ni kipi tutakachokiona ili ya kwamba tuweze kujua huyu ni nabii wa uongo na huyu mwingine ni wa ukweli? Yesu amefunua mambo haya katika maandiko, na ndio maana tumefika hapa ili ya kwamba tuweze kuelimishana, ili ya kwamba tuweze kujua tusije tukapotea, kwa sababu Yesu hapendi tupotee. Hapana, ametufunulia katika maandiko matakatifu ili ya kwamba tuweze kujitayarisha, tuweze kukua chonjo, ili ya kwamba tusije tukapotea. Mathayo 7 aya yake, hebu soma 21.
Mathayo 7:21 Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
21 inasemaje? Ehe. Aha. Oh, katika ulimwengu huu si kila mtu anayesema Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ni akina nani wanaingia?
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye. Oh, kumbe ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni ni ya kwamba ni kuyafanya mapenzi ya Baba. 22 inasemaje?
Inasema wengi wataniambia siku ile,
Inasema wengi, oh, siku za mwisho Yesu anapokuja kuna wengine watalia na kusema Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
oh, hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Oh, siku hizi unaona katika TV watu wanaombea na kuambiwa toka pepo, toka, toka. Watu kama hao siku ya mwisho kutakuwa hivi, teremka
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
na kwa jina lako na kutoa pepo, na kwa jina lako. Oh, hata nyakati za mwisho kuna wengine wataenda kwa Yesu wakisema tulifanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini Yesu atawaambiaje? Soma,
Anasema hivi, ndipo nitawaambia dhahiri,
anasemaje? Ndipo Yesu atawaambia dhahiri ya kwamba
sikuwajua ninyi kamwe.
oh, kumbe duniani kuna watu watakuwa wanatoa mapepo. Oh, kanisani nakwambia pepo toka, pepo toka. Na wengine watafanya ishara na miujiza, lakini siku ya Yesu kukuja, Yesu anakuambia hapana, mimi sikujui. Na alikuwa anatoa pepo kanisani na alikuwa anafanya miujiza na ishara kubwa, lakini Yesu anapokuja anamwambia mimi sikutambui. Kwani alikuwa anafanya kazi ya nani? Si hata wewe ujiulize kwamba kuna watu wanasema wanafanyia Yesu kazi ya kutoa pepo na kufanya ishara, lakini Yesu hawatambui. Kumaanisha hawa watu wanaweza kuwa manabii wa uongo wanaofanya kazi hii ili ya kwamba waweze kupoteza wana wa Mungu. Aya yake ni ya 11.
Inaendelea ikisema hivi kidogo.
Inasemaje?
Itasema ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua ninyi kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Oh, kumbe hii kazi yenye walikuwa wanafanya si kazi ya Mwenyezi Mungu. Hapana, walikuwa wanatenda maovu, ingawa walikuwa wanatoa pepo, walikuwa wanaambia watu wakuje katika uwanja kama Uhuru Park. Walikuwa wanaita watu Uhuru Park, wanatoa ishara na wanatoa maajabu, wanafanya ishara kubwa, lakini Yesu atawaambia hawaelewi ama hawajui ama hawatambui. Itakuwa ni ole kubwa. Ndio maana Yesu anajaribu kutuambia tujihadhari na manabii wa uongo.
Kitabu ni cha Mathayo 7 aya yake, hebu piga aya yake ni ya 14. Inasemaje?
Inasema, bali mlango ni mwembamba.
Inasema piga 11.
11.
Hey.
Basi ikiwa ninyi
Basi soma 15 sasa.
jihadharini
Yesu anawaambia jihadharini.
na manabii wa uongo,
Oh, Yesu anarudia tena, anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaotujia wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Teremka, tutawatambuaje?
Mtawatambua kwa matendo yao.
Oh, Biblia inatuambia hawa watu, hawa manabii wa uongo tutawatambua kwa matendo yao. Hilo ndilo Yesu ametuachia ili ya kwamba tutakapoangalia matendo yao, tutakapoangalia matendo ya huyu nabii, tutakapompima na Biblia, tutapata ya kwamba amepungukiwa ama haendi sawasawa na Biblia. Ndio maana tunaambiwa tutawatambua kwa matendo yao. Hilo ndilo Yesu ametuachia ili ya kwamba tuweze kujua hawa ni manabii wa uongo na hawa ni manabii wa kweli. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 13 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasemaje?
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 13 aya yake ni ya kwanza.
13. Kukizuka katikati yako nabii
Tunaambia ya kwamba kukizuka kati yako nabii
au mwotaji wa ndoto
au mwotaji wa ndoto.
akikutolea ishara au ajabu,
Oh, tunaambiwa huyu nabii ama mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au nini au ajabu, teremka.
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu
Oh, kumbe kukitokea nabii anaweza toa ishara na ikatokea. Teremka.
aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua,
Hey. Oh, kumbe nabii akikuja akufanyie ishara ama ajabu, lakini akuambie tuiendee miungu mingine ambaye sio Mungu wa mbingu na nchi, tufanyaje?
tuitumikie hiyo.
Ala, eti tuitumikie hiyo miungu, twende.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Oh, tunaambiwa tusiweze kuyasikiza maneno ya nabii yule. Kwa nini?
au yule mwotaji wa ndoto,
Au yule mwotaji wa ndoto, twende.
kwa kuwa Bwana Mungu wenu
Kwa kuwa Bwana Mungu wetu
huwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
hey, hey. Asante. Ni ya kwamba nabii wa uongo wanaingia duniani, na kitu Mungu anafanya, anatupima mioyo yetu ili aone ya kwamba tunamtumaini Bwana Mungu wetu, tunamtumaini Mungu wetu aliye wa mbinguni, ama tutafuata miungu migeni na ambayo manabii wa uongo wengi wameleta duniani. Hilo ndilo ambalo Yesu anajaribu kuona na kutupima katika mioyo yetu. Kitabu ni cha waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Timotheo 4 aya yake ni ya kwanza.
Waraka wa kwanza kwa Timotheo
Wa Timotheo 4:1
4:1.
inasemaje?
Inasema hivi. Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Timotheo 4:1.
Iseme basi
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati hizi tunaishi za mwisho.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Oh, tumeambiwa katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba hawa watu ama hawa manabii wataambia watu wajitenge na Mungu, wafuate miungu mingine. Sasa Timotheo anatuambia basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Teremka.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Oh, kumbe watasikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na watakuwa wanasikiliza mafundisho ya mashetani. Ni kwamba manabii wa uongo wengi wanakuja duniani na wataweza kuwapoteza wengi, ili ya kwamba waweze Abudu mashetani, wataweza kuwachukua wengi ili ya kwamba waweze kuwapoteza. Hilo ndilo kitu na ambacho tunaambiwa katika Biblia ni ya kwamba nyakati hizi za mwisho tuweze kujitayarisha na tuweze kupima manabii ili ya kwamba tujue kweli hawa manabii wanaendana kulingana na maandiko ama wameleta maneno yao wenyewe. Hilo ndilo kitu, hicho ndicho kitu na ambacho Mungu anahitaji hasa tufanye. Wenyeji wote wa mji huu wanaosikia sauti hii, ni ya kwamba Mungu anahitaji tuweze kuwapima. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya yake ni ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya yake ni ya kwanza, ukiteremka
Waraka wa kwanza 4 aya ya kwanza.
wa Yohana Inasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, tunaambiwa sasa ya kwamba wapenzi, wenyeji wa mji huu, Mungu anatuita wapenzi, akituambia tusiamini kila roho, bali
zijaribuni hizo roho,
tuzijaribu hizi roho
kwamba zimetokana na Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu Kitu na ambacho kinatufanya tujaribu roho hizi ni ya kwamba manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Ndio maana Yohana anatuambia tuzijaribu hizi roho za manabii hawa ambao wametukia, ambao wametokea katika nyakati hizi za mwisho, tuzijaribu tuone kama ni za ukweli ama ni za uongo. Teremka.
Inaendelea ikisema, katika hili mwajua roho, mwajua roho wa Mungu.
Katika hili mwajua roho, Tulie pale. Tunaambia ya kwamba tuweze kujaribu hizi roho ili ya kwamba tuone kama zimetokana na Mungu. Ile ndilo na ambalo Mungu anahitaji watu wake wafanye. Jambo kubwa na ambalo Mungu anahitaji tufanye ni ya kwamba tujaribu hizi roho katika Biblia ili ya kwamba tuone ni ya kwamba hizi roho zinaendana na maandiko ama zimepita kando. Tukipata hizi roho za manabii ambao wametokea duniani hasa nyakati hizi za mwisho haziendani na Biblia, ni ya kwamba tutaweza kuzikataa. Hatutazifuata, tutazikataa kwa sababu haziendani na maandiko. Kitabu ni cha Ufunuo 16 aya yake ni ya 13. Wa 16 aya 13, kitabu ni cha Ufunuo
16:13.
Ufunuo.
Nikaona roho
Tunaambiwa Yohana anasema akaona roho tatu za uchafu.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Akaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Oh, kumbe manabii wa uongo watatoa roho za mashetani zifanyazo nini?
Zifanyazo ishara.
Hizi roho za mashetani ndizo zinafanya ishara katika nyakati hizi za mwisho. Twende.
Zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Tulia pale. Ni ya kwamba hizi roho na ambazo zinafanya miujiza katika nyakati hizi za mwisho ni ya kwamba ni roho za mashetani. Ni roho za mashetani. Kitabu ni cha Yohana 10:44. Wacha tuulize, wakati wa Yohana Mbatizaji, je, Yohana alifanya nini na nini? Yohana Mbatizaji alifanya nini na nini? Ili ya kwamba tujue ni nini tunapaswa kufanya nyakati hizi za mwisho. Yohana 4, Yohana 10:41 inasemaje?
Yohana Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli
10:41. Na watu wengi wakamwendea Yesu wakasema, Yohana Yohana Mbatizaji kweli
hakufanya ishara yoyote.
Oh, Yohana Mbatizaji Hakufanya ishara yoyote. Alifanya nini?
Lakini yote aliyoyasema Yohana,
Lakini yote Yohana aliyokuwa anayasema, ama yote Yohana aliyokuwa anayahubiri yalikuwa nini?
Yote aliyokuwa anayasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
Hey. Oh, kumbe kile kitu na ambacho Yohana Mbatizaji aliyekuwa anaandaa kukuja kwa Yesu duniani yalikuwa ni kweli. Ndio maana tunaposoma Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno la Mungu ndilo kweli. Kumbe Yohana alikuwa anafundisha neno la Mungu, hakufanya miujiza. Lakini Yesu anapotuma wanafunzi wake kuna kitu na ambacho anawaambia wafanye. Je, Yesu aliwaambia wanafunzi wake wafanye nini na nini? 16 15. Kitabu ni cha Marko 16:15 Marko 16:15 Marko. Yesu anapotuma wanafunzi wake duniani kuna kitu na ambacho anawaambia wafanye. Je, Yesu aliwaambia wafanye ishara na maajabu na miujiza? 16:15 Marko inasemaje?
Inasema, akawaambia,
Inasema akawaambia wanafunzi wake
enendeni ulimwenguni mwote
waenende katika ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Oh, kitu cha kwanza nabii wa ukweli anastahili kufanya ni kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Twende.
Aaminiye na kubatizwa
Yule atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Kumbe Yesu anapotuma wanafunzi wake, kile na ambacho anawaambia cha kwanza kufanya ni kuhubiri Injili. Jambo kubwa nabii wa uongo anastahili kufanya ni kuhubiri Injili, si kukuambia tukutane Uhuru Park kutakuwa na miujiza na miujiza. Akwambii tukutane Uhuru Park aende kukuhubiria na kukuambia ujihadhari na dhambi. Hapana, anakuambia come expecting miracles. Hata wanapita na magari wakitangaza wakisema tutakutana Uhuru Park tarehe 26 mwezi wa pili, ili ya kwamba mkuje mkutane na Bwana. Kutakuwa na ishara, mlete vilema, mlete viwete, ili ya kwamba waweze kutibiwa. Lakini Yesu anapotuma wanafunzi wake anawaambia wahubiri Injili. Kuna kitu kingine aliwaambia. Unajua, katika nyakati hizi za mwisho, katika kanisa na ambalo watu wanaishi katika nyakati hizi za mwisho, nabii ni mmoja tu, na yeye ndiye anayefanya ishara na maajabu, naye ndiye anayetoa pepo kanisani. Lakini tunataka tuulize Biblia, je, katika Biblia ni nabii ama mhubiri peke yake anastahili kutoa ishara? Hebu piga aya hiyo ingine.
17.
17 inasemaje?
Na ishara hizi
Oh, na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio.
Oh, kumbe katika kanisa ukiona nabii anatoa ishara peke yake, inawezekana yeye peke yake ndiye ameamini. Lakini hata wewe si unasemaga umeamini, na kwa nini utoagi ishara? Kumbe kuna kitu na ambacho shetani ameficha, ni ya kwamba watu wakihubiriwa watakapoamini, kila mtu anastahili kutoa ishara, si nabii peke yake. Lakini katika siku hizi za mwisho ni nabii peke yake katika kanisa anatoa ishara na kutoa mapepo na kukwambia pepo toka, pepo toka. Ni nabii peke yake katika nyakati hizi za mwisho. Na kumbe Biblia inasema ishara zitafuatana na wale na ambao wameamini, si nabii peke yake. Hapana, hata wewe muumini unastahili kutoa ishara, kumwombea mgonjwa apone. Si tuende kwa nabii peke yake atuombee ili ya kwamba tuweze kupona. Hapana, hata wewe kama umeamini una uwezo wa kumwombea hata jirani yako aliye mgonjwa na apone. Kumbe nabii anapohubiria watu, watu waamini, kila mtu anastahili kufanya ishara ili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea kwa haraka. Lakini nabii akiwa peke yake akifanya ishara zake na maajabu, hatuwezi muamini kwa sababu ni yeye peke yake. Kitabu ni cha Isaya. Hebu nipe Isaya 5 aya yake ni ya 30.
Isaya
Isaia 5:30
5:30.
Inasemaje?
Kitabu
Cha Isaia 5:30 inasemaje?
inasema hivi: Nao watanguruma juu yao siku hiyo.
Nao Yeremia 5:30, samahani.
Yeremia 5:30.
30 Inasemaje?
Jambo la ajabu
Oh, tunaambiwa jambo la ajabu na tena la kuchukiza
la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika dunia hii. Ni jambo gani hilo? Twende.
Manabii wanatabiri uongo.
Manabii Oh, kumbe manabii wanatabiri uongo. Twende.
Na makuhani
Na makuhani
wanatawala kwa msaada wa hao.
Oh, na hata makuhani wale wanasaidia nabii wanatawala kwa msaada wa hao. Twende.
Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Na watu wangu Oh, kumbe hata wanadamu wanapenda mambo yawe hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Nanyi Sasa tutafanya nini mwisho wake? Kama nabii anatabiri uongo, makuhani wake wanamsaidia, na hata wanadamu wanaoingia kanisani wanataka mambo ikuwe hivyo, hawataki kuchunguza na wajue ya kwamba huyu ni nabii wa uongo na huyu ni nabii waliye wa kweli. Nipe Isaia 30 aya yake ni ya 9. Isaia 30 aya yake ni ya 9. Tunapomalizia, ninapomkaribisha mwalimu atakayeingia katika jukwaa katika awamu ya pili. Isaia 30 aya yake ni ya 9. Inasemaje?
Inasema hivi: Bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao.
Twende. Bali Unasoma wapi?
Yeremia.
Isaia 30 aya yake ni ya 9.
Samahani. Isaya 30
Aya yake ni ya 9. Inasemaje?
Inasema hivi: Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kwa maana watu hawa tunaambiwa na Biblia ni watu waasi. Twende.
Watoto wasemao uongo,
Hawa ni watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
wawaambiao waonaji msione,
wanaowaambia waonaji msione,
manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
na manabii wasiweze kutoa unabii kwa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini.
Oh, washiriki kanisani siku hizi za mwisho wanataka waambie maneno laini. Mhubiri akimwambia hivi unavyofanya si vizuri, ai, mtu anakasirika. Lakini kukikuja nabii ambaye ataanza kubashiri uongo katika nyakati hizi, watu wanapenda. Inasemaje? Rudia.
Inaendelea ikisema hivi, tuambieni maneno laini,
Inasema tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
Oh, kumbe watu katika dunia hii, watu katika nyakati za mwisho wanataka wahubiriwe maneno laini, maneno yadanganyayo. Tunaishi katika kizazi hicho ya kwamba watu wanataka waambiwe mambo laini, mambo yadanganyayo, mambo laini, mambo yadanganyayo. Lakini kuna kitu na ambacho tunaambiwa tukifanye. Kitabu ni cha Yeremia, Yeremia 23 aya yake ni ya 16. Ukiendelea
Yeremia 23
23 16
Aya ya 16 inasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi,
na 17 inasema Bwana wa majeshi, Mungu aishie milele. Sasa anasema hivi, sikiliza mzee,
msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria.
Anasema ya kwamba sasa wale na ambao tumejua ya kwamba kutatokea manabii wa uongo, na tunapowapima katika Biblia tunaona ya kwamba wamepungukiwa. Tunaambiwa tusisikilize maneno ya nabii huyu. Twende.
Huwafundisha ubatili.
Hawa manabii wanatufundisha ubatili. Twende.
Hunena maono ya mioyo yao wenyewe.
Oh, kumbe hao manabii wananena maono ya mioyo yao wengine. Mioyo yao wenyewe. Twende.
Hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Oh, kumbe haya maneno wanayowaambia watu katika makanisa, Mungu anasema hayajatoka katika kinywa cha Mungu. Twende.
Daima huambia wao wanaonidharau,
Daima hawa Nabii kumbe wanaambia wale wanaomdharau Mungu. Twende.
Bwana amesema mtakuwa na amani.
Bwana amesema mtakuwa na amani.
Nao humwambia kila mtu
Na wao wanaambia kila mtu
aendaye kwa ukaidi wa moyo wake.
wanaambia wale watu wanaenda kwa ukaidi, lakini nyakati za mwisho watu ni wakaidi tu. Hata wewe utaona katika siku zinafuata tukiwa tunahubiri hapa, utaona mwanadamu amekaidi nini na nini na nini katika maandiko. Twende nao.
Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote.
Hey. Oh, kumbe manabii hawa kile na ambacho wanatuambia, si wewe ni shahidi mama, wanatuambia mtabarikiwa, mwaka huu hamtakufa. Na hakika kila mwaka na hata leo watu wamekufa wengi, lakini anakuambia hautakufa, na Mungu anasema lazima tukufe. Sasa tutaamini nani, nabii ama Mungu? Mungu anasema ya kwamba watu lazima wakufe, lakini nabii anakuja na kuambia mwaka huu hautakufa. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba mwanadamu anayeishi katika dunia hii ambaye amezaliwa na mwanamke lazima atakufa. Piga yake ni 23.
Inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu.
Inasemaje? Hebu piga 26.
26.
Hey, je,
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo?
anasema mambo hayo yatakuwa katika manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe.
Manabii hawa ni wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe. Twende.
Inaendelea ikisema, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
Inasema wanaotania ya kuwa, kumbe hao manabii wanadhani ya kwamba watazaulisha watu wa Mungu, lakini kumbe duniani Mungu ameweka watu wake na ambao wanachunguza hawa manabii, watuambie ya kwamba ukifuata huyu hakika unapotea. Mungu ameweka watu wake. Ndio maana tunatahadharishwa ili ya kwamba tuweze kupima hawa manabii, ili ya kwamba tuweze kuona ni nani wa kweli na ni nani wa uongo. Mungu atusaidie ili ya kwamba tuweze kutambua nyakati hizi na ambazo tunaishi ni nyakati mbaya. Manabii wanatoa pepo na kumbe wao ndio wanaowekea watu mapepo kanisani siku hizi. Mtu anaenda kanisani akiwa sawa, lakini ukifika kanisani mnaanza kuimba Roho wa Mungu ashuke, na Roho wa Mungu akishuka, sijui kwa nini mapepo yanaingia, unaambiwa toka. Kumbe Roho wa Mungu anapoingia, nadhani ya kwamba mahali Roho wa Mungu anaingia hakunaga shetani pale, shetani anatoroka, lakini kumbe Roho wa Mungu anaendelea kushuka, kumbe kunakuwa na mapepo ndani ya watu. Ni jambo la kushangaza sana ya kwamba tujitahadharishe katika siku hizi za mwisho ili ya kwamba tuweze kufahamu mambo hayo. Mungu awabariki. Mungu akitujalia siku ya kesho tutaendelea kutoka pale ninapomkaribisha mnenaji wa pili tunapoendelea. Mungu awabariki. Tutamaliza na ombi ninapomkaribisha mwalimu. Tunaomba. Baba utupendaye, tunashukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa kutufahamisha mambo makubwa katika Biblia, na asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Msaidie msikilizaji na hata na sisi pia utusaidie, ili ya kwamba tuweze kuwa na nguvu hata ya kuhubiri neno lako nyakati hizi. Mapenzi yako yatimike, hili likiwa ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Mwalimu, karibu unapoendelea.
Asante, barikiwa sana mtumishi kwa ajili ya somo hiyo ambayo umeweza kwa kuongozwa na Mungu kuweza kutupa, na zaidi tutazidi kuendelea kuangalia maandiko matakatifu jinsi yalivyo ndani ya Biblia, na ili tumeona mtumishi ameweza kutupa andiko ndani ya Yohana 4 mstari wa kwanza. Rudia, Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Yohana. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 4 mstari wake ni wa kwanza.
Mstari wa kwanza ni wa kwanza. Na kabla wacha tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante kwa ajili ya muda huu Kuwa pamoja nasi tunapolihubiri neno lako, tushikilie kwa malaika wako watakatifu, ukweli wako udhihirishe, nuru yako iweze kuzuka. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Yohana wa kwanza 4 mstari ni wa kwanza.
Inasema hivi: kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa,
Inasemaje? Yohana wa kwanza 4 mstari ni wa kwanza.
Yohana wa kwanza, samahani,
4
kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
wa Yohana 4:1 inasemaje?
Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Bali kwa nini? Tunaambiwa tujaribu hizo roho.
Tuzijaribu.
Hizo roho tutazijaribu na nini? Isaya 8:20.
Isaya 8:20.
8:20 Inasemaje?
Biblia inasema hivi. Inasema na waende kwa sheria
Kwa hivyo Mungu anatutuma kwa sheria na
na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa manabii hao hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hapana Kwa hivyo tunawapima kwa maandiko matakatifu kwa neno.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hakuna nuru ndani yao. Tufanye for example. Hebu soma Ezekieli 5 mstari. Hebu kwanza soma Wakorintho wa kwanza 14:32. Wa kwanza
Wakorintho ni wa kwanza
32, 14:32.
14:32.
Tuangalie, je, manabii hawa ni kweli tumeambiwa ya kwamba lazima wakuwe wanasema sawasawa na neno hilo ambalo Mungu ameweza kulisema ndani ya maandiko matakatifu.
Inasema hivi: Wanawake, wanawake.
Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 14:32.
Inasema hivi: na roho za manabii huwatii manabii.
Inasemaje? Na roho Kwa hivyo roho za manabii huwatii Kwa hivyo tukiona nabii yeyote ambaye anajidai kuwa nabii duniani na hakubaliani na manabii waliotangulia, tukwisha kujua huyo ni nabii wa uongo.
Manabii.
Soma Ezekieli 5:1 sasa.
Ezekieli 5
5 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi Biblia.
Inasemaje?
Inasema nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Nabii Nabii anaambiwa ajipatie upanga mkali kama
kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako.
uji uka Na Kenya kuna nabii ambaye anajidai kujiita mighty prophet, lakini hajapitisha upanga wa kinyozi kwa ndevu zake.
Ndevu zake.
Kwanza huyo ni mwongo. Kwa nini? Mika 4:5.
Mika, Malaki.
Malaki, samani, 4:5.
Kitabu ni cha Malaki 4 5.
4 5. Yaani tuangalie, je, maandiko Mungu amesema ya kwamba na tuenende kwa sheria na kwa ushuhuda. Ikiwa manabii hao wanaojidai kuwa manabii wa Mungu hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hakuna nuru ndani yao, na kama hakuna nuru ndani yao, basi ni giza. Inasemaje?
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii,
Kwa hivyo Mungu alikuwa ameahidi atatupelekea Eliya safi
nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana
Kwa hivyo kabla haijaja siku ile ya Bwana, Eliya nabii lazima afanyeje?
iliyo kuu akuje, iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Na kuogofya, naye Tulia. Kwa hivyo huyu ambaye anaitwa Eliya nabii atakuja kabla ya siku ya Bwana ile ya kuogofya, ile iliyo kuu. Na ndipo unaona ya kwamba huyu ambaye amekataa kupitiza upanga katika ndevu zake, ambaye anajiita mighty prophet Owuor, tuangalie, je, yeye anasemaga ya kwamba yeye ndiye Eliya ambaye alitabiriwa ndani ya Malaki 4:5. Tuangalie Eliya aliyetabiriwa ni nani? Mathayo 17, anza mstari wake ni wa 10.
Mathayo.
17.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu.
17 mstari wake ni wa 10. Owuor ni nabii wa uongo kama wale wengine. Inasemaje?
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Basi labda Hata imempasa Eliya kufanyeje?
Kuja kwanza.
Safi.
Naye akajibu Akawaambia,
Kwa hivyo wale waandishi walikuwa wanasoma Malaki 4:5 ya kwamba Elia lazima aje kwa
kwanza. Kweli Eliya yuaja, ayuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja,
Kweli Elia yuaja, yuaja kwanza, naye Kwa hivyo hata Yesu akiwa duniani Elia alikuwa amekwisha lakini Owuor anasema yeye ndiye Muongo.
kuja, Eliya.
Maliza tusikie Elia nani?
Wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
Safiri.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Juu Kwa hivyo ya Elia yule ambaye alikuwa akuja kabla ya siku ya Bwana ni Yohana Mbatiza,
Yohana Mbatizaji, Owuor.
sio huo Owuor, huyo ni mwongo, na tumefanya example hiyo, ni kudokeza tu kidogo, na ndipo unaona ya kwamba wao huwa wanatumika ama wanafanya huduma zao ili waweze kupata faida, ili waweze kupata faida. Hebu soma Mika 3 mstari anza wa 5 kwamba manabii hao walikuja ili waweze kutabiri wa uongo, watabiri wakiweza kutaka rushwa, wakitaka pesa. Hebu soma 3:5, kitabu kinaitwa Mika.
Inasema hivi, Bwana asema hivi katika habari za manabii
Inasemaje? Katika habari za manabii
wanaowakosesha watu wangu.
Kwa hivyo hao manabii wanawakosesha watu, watu ambao wanafuata manabii hao wa uongo, basi wanawakosesha. Si hata ndio unaona Owuor ako na kesi, ali brainwash mama mmoja akampea mali yake yote. Na hatuoni Owuor huku akienda akihubiri kwa barabara kama vile wanafunzi, yeye anakaa tu aletewe. Manabii wa uongo, na ndio unaona hawajakubaliana na roho za manabii. Manabii walinyolewa. Hebu kwanza endelea na andiko hilo.
Inaendelea ikisema hivi, Hao waamuao kwa meno yao,
Ikisemaje? Waumao.
Waumao kwa meno yao
Kwa hivyo wanauma kwa meno yao na wanalia amani, wanadanganya watu ati kuna amani, kuna amani.
na kulia amani.
Mpaka wakati wa corona walikuwa wanadanganya watu kuna amani, lakini watu wanakufa. Kwanza corona ilikuja, manabii ambao walikuwa wanadai hata mimi huwa ni mama mmoja akakuja na ukimwi nikamwombea akapona, mwingine akakuja na meningitis, mwingine akakuja na kansa. Kwa nini wakati wa corona walijificha kama ni manabii wa kweli? Lakini waliingia msituni, manabii wa uongo. Inasemaje?
Inaendelea ikisema hivi, waliao kuna amani,
Waliao kuna amani,
na mtu awaye yote
na mtu awaye yote kitu
asiyetia kitu vinywani mwao,
asiyetia kitu wapi?
Vinywani mwao,
Usipopeleka kitu wakule, wanafanyaje? Wanakuandalia vita. Soma.
Wao humwandalia vita,
Kwa hivyo usipoweka kitu katika kinywa chao wanakuandalia Wanasema wewe uko na pepo.
vita.
Naanza kuombewa command, toka. Kikanyagagwa shingo. Hebu soma mstari wake ni 11. Kumbe usipoweka kitu katika vinywa vyao basi watakuandalia vita. Hebu soma mstari 11.
11.
Inasemaje?
Mika 3:11. Inasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa,
Ndiyo. Kwa hivyo wakuu walioko hata duniani saa hii magavana wana hukumu ili waweze kupata rushwa, yaani wapewe hongo, kama wale wengine wa mabarabara wa matrafiki.
na makuhani wake
Na makuhani wake
hufundisha ili wapate ijara, Ijara.
hufundisha ili wapate nini? Kwa hivyo makuhani huwa wanafundisha ili wapate ijara ama wapate fedha, faida zao. Wanaitwa wachungaji wa mshahara na wengine wanaitwa manabii ambao wanataka waweze kukutoa kile ambacho uko nacho kwa mfuko. Ndio unaona wanakujaga na maneno laini laini wakikudanganya. Soma Yeremia 14:14.
Yohana Yeremia 14:14.
Yeremia 14:14. Alafu mtumishi sijui imekuwaje. Inasemaje?
Yeremia 14:14 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Ndipo Bwana akaniambia, Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Kwanza niliona Owuor anasema ya kwamba ate wao ndio waliumba dunia na Mungu. Baada uweke kwa YouTube tu useme Owuor ile anasema ati waliumba. Ati waliumba na Mungu, ati akaambiwa na Mungu sikilia hapo galaxy.
Manabii wa uongo wanatabiri kwa uongo, kumbe anataka kuonyesha yeye ni mtu mkubwa, utoe fedha yako akupone kwa njia ya mambo ya Mungu. Na ndipo unaona ya kwamba watu hao ndio wanafanya hata kukuwe na shida zaidi katika nyakati za mwisho. Inasemaje?
Inaendelea ikisema hivi,
Ehe.
hao ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Aje? Hao manabii wa uongo wanatabiri kwa jina la Mungu.
Mimi sikuwatuma, mimi sikuwatuma,
Ate akina Uori Kanyari, Mungu anasema, Mungu anasema safi.
sikuwatuma, sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao.
Ehe,
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
wanawapea watu unabii wa maono ya uongo
na uaguzi na neno la ubatili.
na uaguzi. Kwanza shika hilo jina uaguzi, kwa sababu unajua viongozi wengi wa dini, mapasta na wanaojidai kuwa manabii, wengine ni kama wachawi. Nikasikia mwingine, nadhani ni kwa Citizen Radio, mama anakuja kutoa hotuba yake kusema ya kwamba alikuwa anataka kuombewa, alikuwa mgonjwa, na alipoenda kwa pasta fulani ambaye alisikia watu wakisema ako na nguvu za kuponya, akaenda akaitishwa na huyo pasta ati yai, sijui alete kucha ya kuku, sijui alete bawa ya kuku ya black. Huyo ni pasta, ni nabii ama ni mchawi? Kumbe wako na nguvu za uaguzi ambazo wanatoa kwa shetani, kwa sababu uaguzi na mambo ya kiuchawi si ya Mungu. Na ndipo unaona ya kwamba manabii ambao walikuwa waganga wachawi ambao walikuwa Misri, kama wangekuwako saa hii makanisa yao ingekuwa imejaa. Hebu soma 7:10 Medhama Kutoka, kitabu kinaitwa Kutoka 7 mstari wake ni wa 10. Kama hao wangekuwako saa hii makanisa yao na kuambia ingekuwa imejaa. 7:10 Kutoka inasemaje?
Kitabu ni Kutoka 7:10 Biblia inasema hivi: basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Inasema ndio Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, na kabla waingie kwa Farao kuna jambo walikuwa wameambiwa na Mungu. Farao akitaka ishara miujiza, basi mweke kijiti chini kiwe nyoka.
Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Ndio soma.
Haruni
Haruni
wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
akafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nini?
mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka, nyoka,
Kwa hivyo Haruni amefanya miujiza, kijiti imekuwa nyoka.
nyoka.
Wacha tusikie wachawi, soma.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Akawaita wenye akili na wachawi
na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao.
na waganga wa Misri. Kwa hivyo pia nao waliweka kijiti chini ikakuwa nyoka kwa uganga wao, na hiyo ni miujiza.
Nyoka, uganga wao.
Kwa hivyo miujiza haitoshi kusema ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu, anaweza kuwa mchawi bila anajiita pasta ama nabii. Kumbe ishara ama miujiza sio kigezo cha kupima hata useme huyu ni nabii wa Mungu. Hapana, unapima kwa maandiko. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi ama hakuna nuru ndani yao. Na ndipo tunaona ya kwamba Mungu anazidi kutujulisha ya kwamba kuna manabii ambao wamezidi kutokea duniani. Yeremia 23:11. Sasa sio watatokea, lakini wamekwisha kutokea. Hata Kenya ni wengi tu wamejaa kwa matv, wako na TV zao, kila mtu wako na yake. Shikilia TV tukuombee mpendwa. Ala, mtu anashikilia TV na ni kwa nabii wa uongo, anaanza kupigwa baadaye na majini na mapepo. Au unashikilia TV hata unaombewa. Inasemaje?
Yeremia 13 23 11.
23:11 11 inasema
Biblia inasema hivi, inasema maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, wanakufuru,
maana Hata wanafanyeje? Nabii na kuhani wanakufu, manabii na mapasta wanakufu.
wanakufuru, wanakufuru.
Soma.
Naam, katika nyumba yangu
Katika nyumba ya Mungu kanisani.
nimeuona uovu wao,
Kwa hivyo Mungu ameona uovu wa manabii na mapasta, asema Bwana.
asema Bwana.
Mwingine akaduga mke wake kanisani kwa madhabahu tu.
Lakini unasikia ako na kaofisi anakutanaga na wanadada hapo. Mungu kumbe ameona uovu wa mapasta na manabii, na ndio anatuamsha tukuje tulete ujumbe tuseme ya kwamba wanaofanya hivyo ghadhabu ya Mungu inawakalia, labda watubu waachane na uasi wao. Maliza.
12. Kwa ajili ya hao
Kwa ajili ya hao manabii na mapasta ambao wanakufuru, wanafanya uovu katika kanisa,
njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani,
kumbe njia yao itakuwa kama mahali pa kuteleza gizani.
Watatelemshwa
Watateremshwa
na kuanguka hapo, Kwa maana nitaleta uovu juu yao.
na kuanguka hapo. Mungu anasema ataleta uovu juu yao.
Naam.
Na ndio naona mafamilia za mapasta saa hii ndio zinakaa sijui nini. Mke anakaa kwa rumu yake, mzee anakaa kwa rumu yake, na hata wako na kanisa. Watoto ndio wale wabaya zaidi, wana shida kwa mabezi ya migokana na kukunywa bagi. Kumbe ni marana ambayo mapasta wamewaletea, na ndio naona ya kwamba Eli kwa sababu aliwaheshimu wanawe akakosa kumheshimu Mungu, akakosa kuwaonya watoto wake, ndio naona Eli akafa, watoto wake nao wakauawa, waliuawa. Na ndipo tunaangalia kwamba lazima watu wa Mungu wakubali kurudi katika mapito ya zamani, waulizie njia iliyo sawa. Hebu soma Yeremia 6:16.
Yeremia 6:16.
6 Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 6:16
6:16. Watu wameondoka kwa njia ya Mungu, labda warudi.
Inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Inasemaje? Mungu anasema simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo,
iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, na msikuwe kama wengine ambao walisema.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Kuna wengine walisemaje? Soma.
Inaendelea. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini Tusiwe hao ambao walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Lazima turudi katika mapito ya zamani, tuangalie njia ambazo Mungu anapendezwa nazo sisi kuzipita. Na ndipo unaona ya kwamba manabii hao ambao wanatabiri uongo kwa jina la Mungu wamewekewa ghadhabu. Na ndipo unaona ya kwamba wanaitwa visiwa visivyo na maji, ithima itarĩ maĩ. Hebu soma Petero wa pili 2 mstari wake anza 15. Petero wa pili 2 mstari wake anza 15.
Petero Waraka wa pili wa Petero 2:15
2 15, ama uanze 14 uteremke mpaka 15.
Inasema hivi:
Watu ambao wanaishi kizazi hiki ni watu wasiokoma kutenda dhambi, wanafanya dhambi kila siku, asubuhi, jioni, mchana. Kwa nini? Pia manabii na manapasta wanawahubiria amani, badala waambie waachane na dhambi, dunia iweze kubarikiwa, watu wa Mungu kuweze kuwa hata na mavuno. Unaona hata kuna kauka hivi. Soma.
Wenye macho yajaayo uzinzi,
Wana macho yajaao uzinzi,
watu wasiokoma kutenda dhambi, Wasiokoma kutenda dhambi.
watu wasiofanyeje? Kufanyeje? Usikue hapo. Watu wanafaa wakome kutenda dhambi. Watu wasiokoma kutenda dhambi, safiri.
Wenye kuhadaa roho zisizo imara,
Wenye kuhadaa roho zisizo imara. Kama hautachunguza maandiko matakatifu, hao manabii wa uongo watakudanganya, watakubeba. Utaanza kusikia mimi naitwa Mighty Prophet Owuor toka Bondo. Wewe unadhani ati ni nabii wa Mungu, ati ni Mighty Prophet? Hebu soma.
Wenye mioyo iliyozoezwa kutamani,
Wako na mioyo iliyozoeshwa kutamani,
wana wa laana, Wa laana, wakiacha njia iliyonyooka,
wana wa nini? Safiri. Kumbe wameiacha njia iliyonyooka, wakapotea.
wakapotea,
Wameacha mapito ya zamani, njia iliyonyooka, wakaingia kwa upotovu,
wakaifuata njia ya Balaamu
Walifuata njia ya Balaamu
mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu,
mwana wa Beori, alipenda ujira wa udhalimu, pesa za udhalimu. Soma.
Lakini
Lakini
Alikaripiwa
Alikaripiwa ama kukemewa
kwa uhalifu wake mwenyewe.
Kwa uhalifu wake mwenyewe.
Punda.
Na punda.
Asiyeweza kusema.
Alikaribiwa, alikemewa Balamu na punda. Sijui mapasta wa leo na manabii wa leo wa uongo watakemewa na punda ipi? Soma.
Asiyeweza kusema.
Asiyeweza kusema. Na ndio naona mtumishi utarudi pale kwa mstari wa ngapi?
Wa 16.
Wa 16. Rudi pale, kitabu kinaitwa Ayubu 12 mstari wa 7. Mungu anafika mahali anasema sasa hata wanadamu enendeni kichakani mkafundishwe na wanyama. Soma hiyo 12 mstari wake ni wa 7, Ayubu 7.
12 7.
Ayubu Inasemaje?
inasema hivi. Lakini sasa hao wanyama.
waulize Waulize hao wanyama. Mwanadamu sasa, kwa sababu hata mambo ya Mungu hajui, sasa aende kwa wanyama waulize nao.
Nao watakufundisha.
Ati nao watafanyeje?
Watakufundisha.
Nao watafanyeje?
Watakufundisha.
Na nyuni wa angani.
Na nyuni wa angani. Nao watakuambia.
Na nyuni wa angani nao Kwa hivyo inafikia mahali mpaka Mungu anawatuma watu kwa wanyama.
watakuambia.
Endeni sasa mkawaulize wanyama, kwa sababu nimeona hata mambo yangu hamuelewi. Hakuna anayemtafuta Bwana, wao ni kufuata tu mapasta na manabii wa uongo. Hebu rudi pale uteremke kidogo.
Pale waraka wa pili wa Petero 2:16 hivi, lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule.
AB inasema na safiri, Ate punda aliuzuia
wazimu wa nabii yule.
Punda aliuzuia
wazimu wa nabii yule.
Kwa hivyo manabii ambao wanatabiri kwa uongo, kwa mujibu wa andiko hili, inaitwa uwazimu. Uwazimu. Atienda sijui ukoroge nini na nini, uwazimu, mambo ambayo hata wewe ukiangalia mwenyewe ni kigaga tu.
Wanawapa mafuta na maji, waenda wekea vyakula vya watu nyumbani.
Za watu nyumbani. Ate ukitaka mzee asiende nje, enda umupake hii, hataenda nje.
Anointing oil.
Hiyo ni kwa mujibu wa andiko hili, huo ni uwazimu. Unaona wengine ataenda uweke stika kwa biashara yako, kwani stika ndio Mungu? Ataenda uwabage na hii nguo, enda upake, uweze kujifuga na hii kitambaa, itakuwa inakufukuzia mapepo. Kitambaa inatengenezwa na mtu na hapa Isiri na wapi na Gikomba, inauzwa Gikomba, ndio hata unaambiwa hata inafukuza mapepo. Itafukuzaje mapepo? Hiyo ndio inaitwa uwazimu wa kiroho. Na ndipo unaona ya kwamba wanazidi kuweza kueneza uwazimu huo hata kwa ma TV. Watu wanaambiwa mambo ya ajabu, mambo ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia hata kwa ile akili tu ya kawaida unaona huu ni uwazimu. Huu hauwezi kuwa ni mambo ambayo ni mtu ambaye ako ndani ya Mungu. Hapana, haiwezekani. Na ndipo unaona kile kitakusaidia kutambua hivyo ni kusoma maandiko matakatifu, kusoma Biblia takatifu. Mwingine alifungiwa kanisa na hapa Kawangware ati amefunuliwa na Roho, ati wanawake waendage na nguo peke yake. Ati amefunuliwa na Roho. Uwazimu, huo si wazimu? Si ilikuwa kwa TV. Hebu endelea kidogo hapo, alafu turuke kwa Yuda.
Inaendelea ikisema hivi.
Ikisemaje?
Hawa ni visima visivyo na maji.
Ati hao ni visivyo Ni ithima itarĩ na maĩ.
visima na maji.
Soma.
Na mawingu yachukuliwayo na tufani.
Na mawingu yachukuliwayo na tufani.
Ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa.
Ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa.
Maana wakinena maneno makuu mno.
Wakinena maneno makuu mno. Mimi ni Reverend Archbishop Mr. John Paul. Maneno makuu ya kiburi, Kwa tamaa za mwili
ya kiburi, kwa tamaa za mwili, na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale
na kwa ufisadi, huwahadaa watu ambao wanaanza kuwakimbia wao,
wanaoenenda katika udanganyifu,
wanaoenenda katika udanganyifu,
wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
wakiwaahidia uhuru, Nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Wanafanya dhambi halafu wanaahidia watu ati hao, ati mtakuwa huru, Mungu ataweza kuwaweka huru, mapepo tutayafukuza. Praise God. Somebody say kacha. Hiyo ndio wanashida kwa kanisa. Badala wafundishe watu maandiko, neno la Mungu, watu waelewe njia iliyo ya kweli, njia iliyonyooka, wanapeleka sarakasi kanisani. Niliona mwingine pastor wa South Africa amepeleka mpira kanisani. Ni pastor. Ati maadui zako utawachenga hivi. Anacheza na mpira hapo mbele. Masarakasi ambayo imeingia makanisani, lakini makanisa hayo ni watu ambao ni waongo, wakaanzisha makanisa, ni vile tu wameandika church, lakini hiyo ni enterprise, ni biashara. Ndio unaona hata Ng'ang'a wa Neno wanawaambia tutafuga hizo kiosk, na ni makanisa yako chini yake yanawaambia. Alafu unaona mwingine anafungua kanisa pande hii, mwingine anafungua kanisa pande hii, wote wanasema Yesu ni Bwana. Lakini swali ni hii, kwa nini wasiungane wamhubiri Yesu? Kwa sababu jioni hawataki waganyane sadaka na zaka. Hapana, yeye anataka ile imeletwa ni yake peke yake. Ukikosa kuweka kitu kwa vinywa vyao na kuandalia vita. Sasa njia yenye mbadala ni kujitenga na manabii hao wa uongo na makanisa ya uongo. Hebu sasa tuangalie, hebu soma Yuda 17. Tumesikia ni visiwa visivyo na maji. Hebu soma Yuda 1 mstari wake 17.
Yuda
1.
Yuda 1:17.
Inasemaje?
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna maneno ambayo yalinenwa na mitume zamani, mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho
watakuwako
watu wenye kudhihaki.
Kwa hivyo wakati wa mwisho mitume walikuwa wamesema ya kwamba kutakuwa na watu wenye kudhihaki. Kukatokea kiongozi mmoja wa dini akasema hata hii Biblia ni mzee sana, hata inafaa iandikwe ingine yenye inapelekana na teknolojia ya sasa. Huo sio wazimu. Hii Biblia izeeke hii, na hii ndio inaongea kutoka mwanzo wa dunia mpaka mwisho. Hii huo ndio unaitwa wazimu kama ule wa Balaam. Soma.
Inaendelea ikisema,
na amebeba makanisa. Kesho kuja tutamfunua hapa, kuna chati tutaweka hapa, tumwangalie huyo ambaye anasema Biblia ibadilishe. Huyo ndiye ako na makanisa yale mengi duniani. Dunia mzima hakuna pahali hana kanisa, kuna nchi hana. Soma.
Wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Wanazifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Watu hao waletao matengano,
ndio ndio wanaoleta matengano.
Watu wa dunia hii tu,
kumbe ni watu wa dunia hii tu Wasio na roho, kumbe wana roho wa Mungu.
wasio na roho.
Ndio unaona hata siku ya kanisa ndio roho wa Mungu anaitwa. Yaani siku hizi zingine za wiki roho wa Mungu hayuko ndani yao. Hebu soma 14 mstari wake 16, kitabu kinaitwa Yohana. Tuangalie roho wa Mungu atakuwa nasi milele ama atakuwa anaenda halafu anarudi.
14. Ngapi?
16.
14, 16.
Yesu anasema nami.
Yohana inasema hivi.
Anza 15.
Inasema
mkinipenda,
mtazishika amri zangu,
nami
nitamwomba Baba, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele.
naye hata Ndiye Kwa hivyo Yesu anasema ataomba msaidizi mwingine akae nasi hata hata Ndiye Roho wa kweli.
Roho wa kweli. milele, milele. Wa kweli.
Huyu ambaye huwa anaenda anaitwa siku ya kanisa ni mugani? Watu wako na kifuniko cha roho. Hebu soma Isaya 30 mstari wa kwanza. Huyo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakaa nasi hata milele. Na ukibatizwa ndio unapewa roho wa Mungu uweze kuhubiri kwa ujasiri. Inasemaje hiyo?
31. Ole wa watoto
Mungu anaanza na kusema ole, na ukisikia ole ujue kuna shida. Ole wa watoto waasi,
Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi, wakijifunika wajifunikao kifuniko, lakini si cha roho yangu
ewaji wafanyaje mashauri, na wanafanyaje kifuniko sawa. Kwa hivyo wako na kifuniko lakini si cha roho wa Mungu, wako na roho counterfeit, feki, ambayo inaitwa siku baada ya siku.
wa Mungu.
Siku ya kanisa, roho wa Mungu shuka, ndio anaitwa. Kwani alikuwa ameenda wapi? Roho wa kweli anakaa nasi hata milele. Na ndipo unaona ya kwamba Mungu anazidi kutushuhudia ama kutujalia tuweze kuelewa ukweli huu, ili baada ya kuelewa ukweli huu tuweze kutafuta kanisa la Mungu lililo la kweli na tuweze kuepukana na manabii wote wa uongo. Na ndipo unaona ya kwamba Mungu anasema manabii hao wanatumikia tumbo zao, hawamtumikii Bwana yetu Yesu Kristo. Soma Warumi 16:17.
Warumi 16 17.
16 17 inasemaje?
Warumi 16:17
Na 18.
Inasema hivi,
Watu walio hivyo manabii hao wa uongo hawamtumikii Yesu, bali wanawatumikia manabii wanatumikia tumbo zao wenyewe, kwa sababu ni manabii wa uongo.
inasema
Inasemaje?
salimianeni
16:17, kitabu ni cha Warumi.
ndugu zangu, na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho
Ndugu zangu, aje kinyume kinyume. Kwa hivyo watakuja na mafundisho ambayo ni kinyume ya Biblia.
ya Biblia.
Elia alikuwa amekuja ambaye ni Yohana Mbatizaji, lakini Owuor anakuja yeye anasema ndio Elia, kinyume kabisa.
Ndio Eliya
Soma.
mliojifunza mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Mkajiepushe na hao hawa. Kwa hivyo walio hivyo hawamtumikii nani?
Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, matumbo yao wenyewe, matumbo yao wenyewe.
Wanatumikia nini? Bali hata wanatumikia nini? Kumbe ndio unasikia tuma 310 pada mbegu. Kumbe wanatumikia matumbo yao wenyewe. Atetuma 1000, nimeona kwenu kuna msingi wa madhabahu ya shida, nitabomoa hiyo madhabahu. Tuma 1000 pendwa. Hiyo ndio wanashida kwa TV. Alafu mtu anajiangalia na ni kweli, kumbe ndio ninajaribu biashara inaanguka, acha nitume. Ukituma ndio mashida inaongezeka zaidi. Huyo sio nabii wa kweli. Nabii wa Mungu hakuna pahali wanahusikana na fedha. Hapana. Fedha ya watu wa Mungu anapeleka kanisani ni sadaka na zaka. Labda utoe ya kuenda kuhubiri, hiyo unaweza toa, lakini si ya kutolea mtu ati aendelee kukua na kitabu na watoto wake waendelee kusomea mashule ya mabei kali na kununua magari ingine. Ma 8, ma V8, naitwa ma 8, ma V8. Magari kubwa kubwa. Kumbe tunaangalia ya kwamba wanatumikia tumbo zao wenyewe, na wakitumikia tumbo zao wenyewe, kumbe hizo tumbo zinakuwa Mungu wao. Soma Wafilipi 3:19.
Wafilipi
3:19 inasemaje?
Kitabu ni cha Wafilipi 3:19.
19.
Biblia inasema hivi, inasema mwisho wao ni uharibifu,
Ndiyo mwisho wa watu walio hivi ambao wamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, wanatumikia tumbo zao wenyewe ni Mungu wao ni ate Mungu wao ni Mungu wao ni Kwa hivyo hata ukiwaona wamevaa makara, wako na vitabu, wanahubiri kwa nguvu, kumbe Mungu wao ni Kwa nini hawafundishi watu ukweli wa Mungu?
mwisho wao uharibifu, Mungu wao ni tumbo, ni tumbo, tumbo, ni tumbo.
Soma Malaki 2 mstari wake ni wa 7.
Malaki.
Katika mjumbe wa Mungu wa kweli lazima sheria ya Mungu iwe katika midomo yake, labda ukweli wa Mungu, lazima ukweli wa Mungu uwe katika midomo yake. Malaki 2:7, tuangalie, je, mjumbe wa kweli, mtumishi wa Mungu wa kweli, je, katika kinywa chake watu watafutafuta nini?
2:7 inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani
Inasema midomo ya wachungaji, viongozi wa dini,
ihifadhi maarifa,
midomo yao inafaa ihifadhi watu.
maarifa. Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Kufanyeje? Kwa hivyo watu wanafaa watafute katika vinywa vya makuhani ama viongozi wa dini.
Sheria ama kuhani.
Lakini kile ambacho wanapea watu leo ni pokea makonteina kutoka China, ninarusha funguo za gari, badala ya kufundisha watu sheria za Mungu. Hapo Biblia inasema ati funguo za gari ati pastor arushe. Kwanza wapi ati tunarushiwa funguo za gari, ati unaendea gari. Na wao wakipataga magari wanaanza kuambia washiriki wawachagie. Kwa nini yeye si ajirushie hizo funguo apate gari? Kwa nini aseme tena tumchagie? Si angejirushia hata yeye hizo funguo ambazo anarushia watu na yeye apate gari. Lakini baadaye utamsikia tuchagie mtumishi wa Mungu pastor asiende mguu tena kama mnyama, bali aweze kupata gari. Kwa nini asijirushie hizo mafunguo? Kumbe kile ambacho makuhani wa kweli wanafaa watafute katika midomo ya wachungaji, kile ambacho kinafaa kitafutwa katika midomo yao ni sheria na maarifa, neno la Mungu, maandiko matakatifu, lakini sio masarakasi ambayo yako makanisani. Hebu sasa tuangalie Mungu anasemaje, watu wao tunafaa kushirikiana nao au la? Hebu soma Waefeso 5 mstari wake ni wa 7.
Waefeso 5
5 mstari wake ni wa 7.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
inasema basi msishirikiane nao,
Basi kwa hivyo Mungu anasema basi tusifanyeje?
tusishirikiane nao
Kwa hivyo tusifanye ushirika na hao manabii wa uongo, tunafaa kujite.
na wa uongo, kujitenga.
Soma andiko la mwisho wa Korintho wa pili 6 mstari wake soma 14 mpaka 18 tumalize.
Wakorintho
Na kesho tunawakaribisha masaa ya mchana saa 10.
wa pili 6:14.
14 mpaka 18.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini
Na msifungwe nira pamoja na wasioamini
kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
kwa jinsi isivyo sawasawa kati na hakuna urafiki kati ya uasi na haki.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena hakuna ushirika kati ya nuru na giza.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Tena kati na hakuna ushirika kati ya Kristo na Beliari, miungu au
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
na asi. Kwa hivyo mwenye imani ya Biblia hana ushirika kati na ambaye hana imani ya maandiko matakatifu. Safiri.
Tena pana mapatano gani
Tena pana mapatano gani?
kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Na hakuna upatano kati ya hekalu la Mungu na masanamu, kwa maana
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
sisi tu hekalu la Mungu aliye hai na Roho wa Mungu anafaa akae ndani yetu
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
kama Mungu alivyosema. Mungu anataka akae ndani yetu,
na kati yao nitatembea,
na hiyo ndio the true riches, utajiri wa kweli, Mungu kukaa ndani yetu na Mungu kutembea kati yetu.
nami nitakuwa Mungu wao,
Nami Mungu anasema baada ya sisi kujitenga atakuwa Mungu wetu.
nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni, tokeni kati yao,
Kati Kwa hivyo Mungu anasema kwa hao waongo tutoke kati yao.
mkatengwe nao,
Kumbe tunafaa kutengwa, tunafaa kutengwa, tunafaa kutengwa.
nao, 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 asema Bwana.
Soma. Asema nani?
Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu,
Safiri. Watu wasikubaliane na mafundisho ya uongo, mambo ya udhalimu, ufisadi, uchafu, dhambi. Wasiguze kitu kilicho kichafu.
nami nitawakaribisha.
Naye Mungu anasema baada ya sisi kukatana na uovu, kujitenga kati ya waovu, Tuondokeane na waongo, basi Mungu anasema atatukaribisha,
Nitakuwa baba kwenu,
na Mungu anasema atatukubali kama wana, atakuwa baba kwetu,
nanyi mtakuwa kwangu wanangu
naye atakuwa nasi tutakuwa kwa Mungu wanawe na wa kiume na wa kike, asema.
wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Kwa hivyo baada ya kujitenga na manabii wa uongo na wachungaji wa uongo na makanisa ya uongo, basi Mungu anasema atatukubali, atatukaribisha, atakuwa kwetu baba, nasi tutakuwa kwake wanawe wa kiume na wa kike. Malizia na andiko la mwisho kabisa, Yohana 1:12. Ili tuwe wana wa Mungu tunahitaji kufanyeje?
Yohana
Tumeona procedure ya kwanza ni kujitenga na manabii wa uongo na wachungaji waongo na pia makanisa ya uongo. Step ya pili ambayo ni ya kukusaidia kufanyika mwana wa Mungu ni njia, ni kweli na uzima, na mtu hawezi fika kwa Baba bila kwa njia hii. Soma hiyo 1:12 Yohana 12 inasema, ehe,
Yohana 1:12 inasema hivi, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
wote walio wa. Kwa hivyo wote ambao wanampokea Kristo wanawapa uwezo wa kufanyika wa.
watoto wa Mungu.
Kwa hivyo ili tufanyike watoto wa Mungu, tunamkubali Kristo, tunampokea tuongoze katika kunena, kuwaza, kutenda, kupanga na kuenenda katika mienendo yetu yote. Yesu awe ndiye kiongozi. Wacha na tuweze kuomba kwa ajili ya muda. Kesho tunawakaribisha saa 10. Wacha na kwanza tuweze kuomba, tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya kuomba. Tunaomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, asante kwa ajili ya muda huu ambao umeweza kutupa kulisikiza neno lako, kulisoma na kulihubiri. Zidi kutujalia wanaozidi kuwaepushana na waongo na manabii wa uongo, wachungaji waongo na makanisa ambayo wewe sio wewe ulianzisha. Naomba ya kwamba uweze kuwaokoa mle ndani ili waweze kupata nuru ya Injili ya mwanao Yesu Kristo. Kuwa pamoja nasi, zidi kuangaza nuru yako, tujalie nguvu na hekima na hata uwezo wa kuhubiri ukweli pasipo uoga. Tujalie ikikupendeza mchana masaa ya saa 10 tujalie kufika ili kwa ajili ya kuweza kuzidi kueneza neno lako, ujumbe wako wa kweli ambao unahitajika kwa ajili ya kuandaa nao kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo na kutoa shukurani. Amen. Mungu aweze kutubariki na awape usiku mwema, na pia tuko na makaratasi kwa wale ambao wangetaka kuendelea kujifundisha, na hata vitabu ziko, ukihitaji basi unaweza tuona na tutaweza kusaidiana kwa njia hiyo kwa ajili ya kuweza kupata elimu ya mbinguni, jinsi ambavyo Mungu amezidi kuwa ni mwenye kutaka tuweze kuipokea, tuadalike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na Mungu atubariki.